Top notch.
Ah, mjanja.
Ni aje? Niambie.
Ukoaje?
Niko fiti.
Aha.
Niko hapa.
Uko where?
Niko hapa kwa GME Show Awards.
Ai.
Nataka kufanya zile ile kitu. Niko na Jimmy Young hapa.
Aha.
Kama unavyosikia, mi ndo Jimmy Big, huyu ni Jimmy Young. Ni kujiexpress. Hii inamaanishanga mi kuwa open, in short, ni shati, mi ni kijana understanding. Sawa. Hata nikujua msiseme ini fit. By the way, tukiongelelea story ya kufit, anadai kuuza sera, ndo uzi ule mwingine mkuoga. Sasa kuwa like, yo, mi ni G na niko kwa hewa, so ni G on air. Na kama uko na macho unaweza G on air. So msanii mwingine atakuwa like, what, huyu msee rada anakujaje? Alafu sasa hakuna venye unaweza onyeshana ati umeshindwa, utakuwa hauna ana bore. Alafu sasa ndo akuuzie uoga zaidi, ndo akuje kukudis, akuuzie uoga zaidi, atakuwa like, bro, mi naweza kuuzia uoga zaidi like na kudis mwalimu wa CRE. Sawa. Sasa utakuwa like, huyu mzee ana diss mwalimu wa CRE. Utakuwa, mi na diss mwalimu wa CRE. Utasikia mwalimu wa CRE ananiwekea chakula uchafu ndo nihare, kwani hajui si hari? Unacheki? By the way, tukiangalia story ya CRE, juu story ya CRE, hakuna somo fulani ilikuwanga hiyo, like CRE ilikuwanga ile somo fulani roho safi. Mpaka like ilikuwa ni kama msanii imepiga social studies nini collab. Lakini most of us tungesema tunaenda sherehe, unaona? Speaking of sherehe, mimi na huyu bro wangu fulani, kuna time tulikuwa na do, tukasema ni aje, leo tunaenda sherehe. Sasa tukakomboa nduthi, tukapitia petrol station, obviously ilikuwa Total. Total tukakunywa ngata mafuta, I mean. Sasa tumekunywa mafuta, then after kukunywa mafuta sasa tukaingia sherehe. Sherehe tulikuwa club ingine fulani. Hiyo club like ingiangi wasee kaa sisi, juu si ni watoto. So hatungeuziwa na nani, na waiter. Waiter alienda akaita hadi nini, club manager. Club manager akakuja hapo akatuuliza, "Hii bili yote?" Tukamwambia eh. Sa like akaniuliza, juu alikuwa anadhani, juu mimi ni kwa msee ule msee fulani kagondi gondi, akaniuliza, "Mmekunywa nini Total?" Obviously tulikuwa tumekunywa ngata Total. Mimi nikasema tumekunywa mafuta, wasee tulipigwa. Tukapelekwa cell. But then talking of cell, mimi nakuanga mjinga, tuko cell alafu nauliza bro ni aje? By the way, watu wanakuanga soko wakiuza vitu. Si walete hizo vitu wakuje kuuzia huku juu kuna sales. By the way, talking of sales,
Wasanii wote, na mkae kama wasanii sasa, mkae kama watu wenye adabu kidogo. Mtu wa vituko. Kuja pia, kuja pia. Kuja, kuja, kuja pia. Kuja, kuja, kuja pia. Simama na warembo wengine. Simama na warembo wengine. Simama chini yangu, kuja hapa nilipo. Yes. Yes. Tupigie wasanii makofi tafadhali. Tupigie wasanii makofi tafadhali. Keti chini bwana. Je, kipande hiki karibu na mimi. Nimepiga huko, niko sawa, mambo ni sawa. Tupigie wasanii makofi tena. Tupigie wasanii makofi tena. Kila mtu si amesikia YouTube channel ya wasanii. You subscribe and leave a comment. You do what? Subscribe and leave a comment. Najua huwezi pronounce. We know, we understand. We understand. We understand. Msanii wa kwanza ambaye anataka kutunuku kuliko kutunuku. Msanii wa kwanza anaitwa, unaanza na wewe unaitwa bro, bro. Unamsalimia. Ikiwezekana, fanya uwezavyo, yote nimekuruhusu. Yes, asante sana. Certificate ya Mkamba Mjanja ndio hiyo.
So this is Mkamba Mjanja, TikToker of the year.
Yo. Live, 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 live.